Kesho yake tutataka maendeleo.
Residents of Migori County have called on the government to urgently release funds for the reconstruction of a key bridge that was partially destroyed by heavy floods 4 months ago. The residents specifically appealed to Cabinet Secretary for the National Treasury and Economic Planning, John Mbadi, to prioritize funding for the project, saying the delay has caused significant economic and social hardships. The floods swept away a section of the bridge, severely weakening its structure and prompting authorities to restrict its use to pedestrians and motorcycles only. As a result, motorists have been forced to use the Nyamware bypass, a situation residents say has greatly disrupted transport and business activities in the area.
Mafuriko, mvua ilikuwa mingi, ilikuwa imeenda na hii daraja yetu, na mpaka saa hii serikali hawajafanya lolote la kuhakikisha kwamba daraja imetengenezwa. Na hii barabara ndogo, hii bridge ambaye yetu ya Migori hii ya kutuunganisha Suna East na Suna West, haiwezi ikashinda serikali ya kuhakikisha kwamba imetengenezwa.
Wanafunzi wetu wanatoka ng'ambo hii wakikuja ng'ambo ile, wanatoka ng'ambo ile wakirudi ng'ambo hii. Mzunguko umekuwa ni mrefu sana, hata tuna doubt sisi wazazi. Hatuna amani wanafunzi wanapozunguka kule. Angalia hiyo njia ya bypass ambayo tumetengenezewa pale. Hiyo njia ya bypass ambayo imetengenezwa pale imekuwa ni potholes tupu.
Iko mzigo kwa sisi wale mkomo yetu mfupi. Huwezi kubeba mtu ikiwa mgonjwa amepata accident ng'ambo hii ama ng'ambo ile, unabeba na kichwa kwa mabega mpaka huko hospitali. Tunaomba mkikubali, mkumbuke sisi tunateseka.
Sisi ambao tunatembea na mguu, tunatembea na pikipiki, tunaumia. Tunataka tuambie serikali eti tunaumia.